Karibu Radi Auto Spare Part Company Limited. Tunauza oili zote za magari. Karibuni sana, tuna oili za aina nyingi. Subaru 5W30, Honda HMMF, Toyota Type 4, ipo WS, ipo Subaru ATF na tuna vitu vya aina nyingi. Karibuni sana tuwahudumie wateja wetu. Kwa mawasiliano zaidi tunapatikana kwenye 0712 537785 na 0626 54 34 14. Tunapatikana Sinza Kijiweni, Dar es Salaam. Ukifika maeneo haya utaona kuna bango kubwa limeandikwa Radi Auto Spare Part Company Limited. Karibuni sana wateja wetu.
Hebu tusubiri usajili wao, na raha ya mwisho wa mbwembwe za usajili ni mwisho wa tarehe ya usajili. Ikishafika ile, kila mtu anaendelea na maisha yake, na wale walikuwa wanatangaza kwa mbwembwe, kama unakumbuka kipindi kile Yanga walikuwa wanawabeba wachezaji wao wale, wanawapokea kwa maandamano. Tukamwambia bana Yanga, msio mnapokea tu kwa maandamano, mchezaji anasajiliwa namna hii, watu wanakutukana, wanasema achana na klabu yetu. Lakini sasa hivi unaona yale maoni tunayotoa, udawa tunaotoa kama hivi sasa hivi, huwa watu inawaingia taratibu. Yanga wamebadilika, hawafuati tena watu wa airport, wanafanya usajili wao, unaona wachezaji wanatangazwa na klabu na maisha yanaendelea. Kwa mimi naamini, hebu acha tuone watakavyoitikisa Tanzania na sio dunia.
Umezungumzia Yanga, wao utamaduni wao ni kutambulisha saa 6:01 za usiku. Unaona hii ni muda sahihi wa kuweza kumtambulisha mchezaji wako kwa maana ya saa 6 usiku kwa saa zetu za Afrika Mashariki?
Unajua mimi nawapongeza kwanza kwa sababu kama wameamua hivyo, unajua kwa media houses kidogo tunapata shida kutokana na time yenyewe, lakini kwa vile wao wanaona hiyo inawasaidia, na huenda labda kwenye vyombo vyao vya habari au labda wanaona kufanya vile wanatengeneza attention, ni sehemu ya ubunifu. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna shida sana, na nimekuwa ni vizuri kwa sababu wenzao wamekuwa wakitangaza wakati fulani na wenyewe wameamua kutafuta muda wao, na nafikiri wengine wafikiri sio vibaya kaanza kutangaza saa 11 alfajiri. Sisi tutaamka kuangalia kwa sababu ndio ni kazi yetu. Kwa hiyo walichokifanya mimi naona ni ubunifu, si jambo baya.
Namba 3 ya upande wa kushoto Young Africans ilikuwa ina matatizo kwa muda mrefu, watu wameshindwa kufiti. Joyce juzi ametambulishwa, anaonekana ndiye mrithi sahihi wa namba 3, lakini pia rekodi zake zinambeba, alikuwa kwenye kikosi cha Afrika kile kilichochukua Chani. Unazungumzaje ujio wake ndani ya kikosi cha Young Africans?
Nimeangalia rekodi na profile ya Joyce Lomalisa. Ukiangalia anaonekana ni mchezaji mzuri. Hapa kitakachokuja kumtesa ni hilo jina lake. Nafikiri kwa watani watalichukulia kama sehemu ya utani na kadhalika, lakini ni mchezaji ambaye mzuri na mchezaji ambaye ana record zinazoonyesha kwamba ni bora. Nimeangalia video zake, ni mchezaji mzuri, na kama atakuja atacheza katika kiwango kile ambacho tumekiona kwenye video zake au kama zinavyosema CV zake, basi manake Yanga watakuwa wamefanikiwa kuziba pengo au kuziba lile tatizo ambalo lilikuwa likiwasumbua, kwa sababu wachezaji wawili wazawa, kwa maana ya Bryson pamoja na Yasin ambao walikuwa katika nafasi hiyo wameshindwa kuitendea haki. Umeona Yanga walikuwa wanalazimika kutumia spare tire kwa maana ya kumtumia Shomari Kibwana ambaye atakayecheza fullback ya kulia, wakati wale ambao ni wahusika wakiwa bench pale. Kwa hiyo moja, hawa wachezaji wazalendo hawana sababu ya kulalamika, lakini wakiri kwamba walishindwa kuitendea haki nafasi yao. Yanga wamelazimika kumpa nafasi mtu mwingine ambaye ni mgeni. Lomalisa ana kazi ya kuja kuonyesha, na mimi naamini ukiangalia CV yake kwa mtu aliyecheza Kongo, Angola, kote ligi ni ngumu hizi, lakini amecheza kwenye CHAN kama ule umeona. Maana yake mchezaji kuaminika kwenye kikosi cha Kongo cha wachezaji wa ndani kwa maana ya CHAN, lakini kikosi cha Kongo cha wachezaji wote, kwa maana yake ni mchezaji mzuri. Hope kama hatapata majeraha na ataweza kuclick na mpira wa Tanzania, ataifanya kazi yake vizuri.
Tukiangalia kikosi cha Yanga kwenye safu ya ushambuliaji tunamuona Mayele Kambole. Kuna watu tayari washamfungulia milango ya kwaheri Ebeneze Eric Makambo. Unaona ni wakati sahihi wa Yanga kumwachia Ebeneze kutafuta challenge nyingine anapokwenda?
Mimi naona kama itakuwa kamali. Itakuwa ni kamali kubwa sana kwa sababu tulisema toka mwanzo, unajua Makambo alikuwa ni backup sahihi sana kwa Yanga. Yeye ana uzoefu na ligi kuu Tanzania bara. Yeye ana uzoefu na soka la Afrika. Lakini amerudi, tumeona hata kwenye michuano ya FA mwisho umeona amekuwa na mchango wake mkubwa mpaka Yanga anakwenda kuchukua kombe kutokana na uzoefu. Na umeona kuna wakati Nabi akiamua kucheza 4-4-2 ile ya the old 4-4-2 ambaye anatumia watu wawili mbele, anamtumia Makambo na Mayele, na hii ilikuwa ni kumsaidia Mayele kidogo kutokuwa na bano na watu sana, kwa sababu wanapokuwa na watu wawili wakubwa pale mbele inasumbua. Sasa Kambole ni gambling.
Na usajili wote ni gambling. Kambole anakuja akiwa mgeni, haujui mpira wa Tanzania. Anakuja akiwa ametoka South Africa, si ndio? Ligi ya kule tofauti sana na ya huku. Hakuna vile viwanja vibovu kama unavyoviona vya huku, type ya uchezaji wa huku. Ligi kuu Tanzania bara ni ngumu, waulize wachezaji watakwambia. Mabeki ni wakatili. Mabeki wa timu za jeshi wameshiba kweli kweli, shughuli. Sasa Kambole inabidi tena aanze kuangaliwa atafanya vizuri. Sasa ukimdrop Makambo sasa hivi, halafu Kambole naye akaenda akaferi, maana yake utakuwa umetengeneza pengo kwa makusudi wewe mwenyewe. Ni sawa kusema una jino linalegea halafu unaenda kungoa zima. Kwa hiyo ni vizuri Yanga wakasubiri kwanza angalau kwenye dirisha dogo, wakatumia Kambole, wakiona anakuwa na nafuu au ana uwezo wa kuwasaidia basi wakaachana naye. Lakini sasa hivi mimi namuona Makambo bado anahitajika Yanga, na msimu huu ambao amerudi baada ya Mayele kufanya vizuri amekuwa backup nzuri kwa Mayele, na tumeona kuanzia kwenye michuano ya Mapinduzi, tumeona kwenye kombe la shirikisho amekuwa sehemu ya backup nzuri. Kwa hiyo ungeniambia ni washauri Yanga, ningeambia wabaki na Makambo tena.
Andika Shujaa ameumaliza mwendo. Unaona ni wakati sahihi wa Simba kumfungulia milango ya kwaheri Meddie Kagere?
Amekuwa na misimu miwili si mizuri. Msimu uliopita na msimu huu wa sasa hivi ambao amemaliza na mabao 7. Alifunga mabao 7 akaenda akastaki pale, amecheza mechi nyingi na Simba, imeonekana hakuwa na lolote. Kama Simba wana option, wanaona kabisa kuna forward wanaweza wakampata na akachukua nafasi ya Meddie Kagere kama ambavyo tumesikia Manzoki, wanaweza wakafanya kwa sababu Kagere atakuwa amefanya kazi yake, Simba imetosha. Lakini kama wanaona hawana mtu, naamini wanaweza wakajikongoja na Kagere, lakini taarifa nilizozipata yeye ni sehemu ya wale huenda ambao wanaweza wakaachwa. Sasa tuachie Simba wao, lakini Kagere hata akiondoka Simba kaacha record nyingi sana mpaka sasa katika hii misimu mitano, naamini atakuwa ndo mchezaji amefunga mabao mengi zaidi kuliko wachezaji wengine wote, kwa sababu kwangu mimi type ya striking yao ni Kagere na Tambwe ndio wachezaji wanaonivutia zaidi. Mimi nawaita top goal strikers, yani ukija mpira akigusa safari imeisha. Kwa hiyo Kagere kafanya kazi kubwa sana Simba, na hata mafanikio wanaojivunia kwa asilimia kubwa haya, amefanya kazi kubwa sana kuhakikisha au kufikia Simba ilipofikia. Wao ndio wataamua.
Muda si
Karibu Radi Auto Spare Part Company Limited, tunauza oili zote za magari. Karibuni sana, tuna oili za aina nyingi. Tuna Subaru 5W30, tuna Honda HMMF, tuna Toyota Type 4, ipo WS, ipo Subaru ATF na tuna vitu vya aina nyingi. Karibuni sana tuwahudumie wateja wetu. Tunapatikana Sinza Kijiweni, Dar es Salaam. Ukifika maeneo haya utaona kuna bango kubwa limeandikwa Radi Auto Spare Part Company Limited. Karibuni sana wateja wetu. Kwa mawasiliano zaidi tunapatikana kwenye 0712 537785, 0787 537783 na 0626 54 34 14. Karibuni sana wateja wetu, tuwahudumie.